1 to 5, na kutoka hapo tutabarikiwa na Bwana.
Haleluya. Isaia mlango wa 43 mstari wa kwanza tukiteremka 5. Na neno linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi.
Tunaweza kusimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu na mfalme wa wafalme, muumba wa mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, asante Bwana kwa kutupa nafasi hii ili Bwana tukashiriki pamoja nawe neno lako, na kuomba Mungu wa rehema, kaachilie ufunuo, kaachilie Baba wa mbinguni neema ikashuke katika maisha yetu, ukatuunganishe na anga yako ya baraka na anga yako Bwana ya ukombozi na uponyaji. Neno hili Bwana likaponye na likabariki mtu na likainue mtu, kwa jina la Yesu tunakuomba na tunaamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu ambayo Mungu aliweza kunipa, kwanza nikabarikiwa, na kichwa cha ujumbe huu ni kwamba usivunjike moyo wala usikate tamaa. Geukia mtu mwambie usivunjike moyo, usivunjike moyo wala usikate tamaa. Bwana asifiwe. Najua kabisa kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha ukavunjika moyo, kuna mambo yanaweza kusababisha ukakata tamaa, lakini nimekuja kuambia kwamba usivunjike moyo. Si kwamba wale wanavunjika moyo ni wale ambao hawajaokoka, si kwamba ni wale ambao si wa huduma, lakini nimekuja kunena nawe siku ya leo, ikiwa kuna watu ambao wanajua hata wewe umevunjika moyo, na wewe unajua pia moyo wangu umevunjika. Kuna sababu nyingi zinasababisha hata moyo wako uvunjike, lakini nimekuja kuambia kwamba usivunjike moyo wala usikate tamaa. Haijalishi unaweza kuwa umeokoka, haijalishi unaweza kuwa hata unajua neno, lakini wakati ambao unapofika, unapokutana na mambo ya kuvunja moyo, unaweza kutatizika moyoni mwako. Lakini nikuhimize asubuhi ya leo, wewe usivunjike moyo wala usikate tamaa. Maandiko yanasema kwamba Mungu anakujua, tena anakujua kwa jina lako. Haijalishi majina yako kama inafanana na mtu mwingine, haijalishi kama mmesaliwa na mtu ambaye hata ni ndugu yako ama dada yako, lakini kile ninakuja kuambia ni kwamba kuna Mungu ambaye anakujua. Mimi hupenda kushuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unaweza kujua, unaweza kuelewa kwamba katika safari hii kuna kuvunjika moyo, lakini sikiza, usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Maandiko nasema ya Mungu anakujua, alikuumba kwa mfano wako na anakujua kwa jina lako. Kwa nini nikuletee ujumbe huu katika wakati huu? Kanisa ama Wakristo tumekuwa watu wa kulia, watu wa kila mmoja na mwingine. Ukiambia huyu ama ukiongea mambo yako, unakuta mwingine ana mengine zaidi. Ukiuliza mtu kwa nini unakaa ya maisha, anakuambia hata kama nimeokoka, mahali nimefika, nimefika mwisho, na bado anakuja kanisani. Kuna watu ambao wako hapa, hata wengine ni wahuduma, lakini wamekaa na uchungu mioyoni kwa sababu kuna mambo wanapitia na wajui wataeleza kina nani.
Ukieleza mtu badala ya kusaidie, amepata nafasi ya kwenda kusema kwa marafiki zake. Unajaribu kuongelesha mtu kuhusu maisha yako, kuhusu kazi yako, kuhusu nyumba yako, kuhusu huduma yako, na badala akusaidie anatoka kwenda kupiga vita kazi yako ama huduma yako. Nimekuja kuambia kuna Mungu anajua jina lako. Kuna Mungu alikuita kwa jina lako, anajua kama ni John, hata kama John ni 500, hata kama ni mamilioni ulimwenguni, anajua kuna John kwa hii kanisa. Anajua kuna mtu ako mahali hapa anaitwa Mtua, anaitwa Mtemi, anaitwa jina ambalo linaweza kuwa limefanana na ya mtu mwingine, lakini nakwambia kwamba haijalishi ni majina mangapi yamefanana, kuna Mungu anasema ninakujua kwa jina lako, nilikuita kwa jina lako, sikuchanganyikiwa nikikuita unitumikie, sikuchanganyikiwa nikikuita mwokovu, nilikuwa najua utapitia hayo yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wananipata? Wala wananipata sema amen. Kama wananipata vizuri sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba hata kama utapitia kwa moto, kuna kitu ambacho nimekuwa nikifikiria sana, kwa nini Mungu